Jina lake. Majeshi ya Farao na magari yake wamezama katika bahari, na maakida wake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Mstari wangu wa pili unatokea Zaburi 104 mstari wa kwanza, nayo inasema, E nafsi yangu muhimidi Bwana, na roho yangu umtukuze Bwana. Mstari wangu wa tatu unatokea Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Mstari wangu ambao unatoka kitabu cha Mathayo mstari wa 5, naye inasema, kitabu cha Mathayo mstari wa 5 mlango wa sura ya 8, naye inasema, heri wenye moyo safi, maana ndio watamwona Bwana. Nne mstari wa 4, naye inasema, furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Zaburi 125 mstari wa 1, naye inasema, waliomtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni wakao milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wangu wa pili unatokea Mithali 22 mstari wa 6, nao anasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mstari wangu wa tatu unatokea katika Mithali 22 mstari wa 1, nao anasema, heri kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu nyingi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Jonas, nimeokoka na mpenda Yesu. Mstari wangu unatokea katika kitabu cha Mithali 8:13, naye inasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, bali kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Mstari wangu wa pili unatokea katika kitabu cha Mathayo 7:7, naye inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kila aombaye atapewa, kwa kila abishaye atafunguliwa. Zaburi 91 mstari wa 11, nao nasema, atakuagizia malaika walinzi wakulinde katika njia zako zote.
Mwanzo 1:1, nao nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wangu mwingine unatoka katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza, nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Mstari wangu mwingine unatoka katika kitabu cha Zaburi 18 mstari wa kwanza, nao nasema, wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Amina.
Zaburi mstari wangu wa pili umetoka kitabu cha Zaburi 106 mstari wa kwanza, nao anasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wangu wa tatu umetoka kitabu cha Zaburi 139, nao anasema E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe uketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, na umeyajua mawazo yangu tokea mbali. Zaburi 121 mstari wa kwanza, nao anasema nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu hutoka katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wangu wa tano umetoka kitabu cha Warumi 8 mstari wa 31, nao anasema Mstari wa kwanza anasema, E Bwana utete nao wanaoteta nami, E Bwana upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao unisaidie. Zaburi 46 mstari wa kwanza na anasema, Mungu kwetu ni sisi kimbilio la nguvu, msaada utakaoonekana tena wakati wa mateso. Za 25 mstari wa kwanza na anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hutatikisika akaa milele. Mithali 10 mstari wa kwanza na anasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Methali 3 mstari wa 5 na anasema, tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Sawa. Mmoja tu. Ah, bosi nisumbua. Sawa. Barikiwa na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa David Joseph Mruka, nampenda Yesu. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 104 mstari wa kwanza hadi wa nne. Nao wasema, ee nafsi yangu mhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhamu, umezitandika mbingu kama pazia na kuziweka nguzo zake za ghorofa majini. Huwafanya mawingu kuwa gari zake na kwenda juu ya mabawa ya upepo. Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Amen. Nani ameshika hii Zaburi? Wana wa Mungu, nani ameshika hii Zaburi? Asante, umetusaidia kusema ukweli. Barikiwa na Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Najua naitwa Jennifer Mtu Mwakuka, nampenda Yesu. Mstari wangu ambao umetoka katika kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza. Na anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mstari wangu mwingine umetoka katika kitabu cha Methali 16 mstari wa kwanza. Na anasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Mstari wangu mwingine umetoka katika kitabu cha Zaburi Methali 12 mstari wa kwanza. Na anasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Amen.
Yes.
22:21 na nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Ndipo mema yatakapokujia.
ndipo mema yatakapokujia. Zaburi 25 mstari wa kwanza na unasema, Ee Bwana nakuinulia nafsi yangu. Asanteni.
Amen. Hello. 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 Hi.
Yesu asifiwe. Mstari wangu wa kwanza unatoka kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1, naye inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wangu wa pili unatoka kwenye kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili, naye inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hutatikisika ukawa milele. Mstari wa pili nao unasema, kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo moyo umezunguka watu wa kila mtu sana hata milele. Mstari wangu wa tatu nao unatoka kwenye kitabu cha Yohana.
Asiyepita katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, bali aifurahia sheria ya Bwana, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda yake kwa wakati wake, na kila afanyalo hufanikiwa. Sivyo walivyo waovu, wao ni kama makapi yapeperushayo na upepo. Mstari wangu mwingine unatoka Warumi 6 mstari wa 23, nao unasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Bwana ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Mstari wangu mwingine unatoka Zaburi 133 mstari wa kwanza, nao unasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wanapokaa pamoja katika umoja. Mstari wangu mwingine unatoka Warumi.
Kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza nao nasema, Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ndiye ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Zaburi 150 mstari wa kwanza nao nasema, Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifu Mungu katika anga la uweza wake. Mstari wangu ambao mwingine unatoka katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa pili nao nasema, Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa ndugu Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni. Amina.
Natoka kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 13 mpaka 16. Nao nasema, maana ndio mtima wangu, niliunga tumboni mama yangu, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu. Nafsi yangu yajua, mifupa yangu haikustahika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi za pande chini za nchi. Mstari wangu mwingine unatoka kitabu cha Mithali 1 mstari wa 7, nao unasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Masina, nimeokoka na mpenda Yesu. Mstari wangu wa moyo unatoka Mwanzo 12 mstari wa 2, nao unasema, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kutoka 34 mstari wa 10, naye anasema, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote wala katika nchi. Na watu ambao unakaa kati yao wataona matendo ya Bwana, kwa maana ni jambo la kutisha nikutendalo. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 2, nao unasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli watakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Zaburi 23 mstari wa 6, nayo nasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani kwa Bwana milele.